Mheshimiwa, katika kumaliza, tukiachana na football, tunafahamu moja ya vijana wako katika michezo Hassan Mwakinyo alikuwa na pambano Ivory Coast na alikuwa anapigana na jamaa mmoja anaitwa Solo. Kwa bahati mbaya alishindwa kufanya vizuri, na mtandaoni pamekuwa na maneno mengi kama ambavyo unajua mashabiki wa mchezo huu wa ngumi, na nimekuona pia ukijisogeza zaidi kwenye michezo hiyo. Lipi unaweza kuzungumza, serikali inamwambia nini? Na tunajua naye pia ameshatoa neno la kuomba radhi ama kuwapa pole mashabiki zake. Una lipi la kusema kwenye hilo?
Kwanza tujifunze Watanzania katika maisha, kupo kushinda na kushindwa. Kwenye maisha hatushindi kila kitu. Ni kwamba bahati mbaya tu huwa tunakamiana kwamba fulani lazima lazima lazima, lakini kushinda kupo na kushindwa kupo. Ndio maana nasema kwamba siku hazifanani nini, hazifanani. Kwa hiyo la pili ambalo ningetamani ni kwamba huyu ni Mtanzania wetu, ni zao la taifa letu. Matokeo yaliyotokea si tu kwamba yamemhuzunisha yeye, yatuhuzunisha na sisi, lakini tuwe sehemu ya kumtia moyo. Mafanikio makubwa ambayo Mwakinyo ameyaleta katika taifa letu, chachu aliyoionyesha katika kukuza mchezo wa boxing si jambo la kubeza. Kwa mimi niko upande wa Mwakinyo, namuunga mkono, ninampa pole, lakini namwambia there is another day, there is next time always, ya kuonyesha ukubwa wake ambao sisi sote tunaamini katika ukubwa wake. Na kwenye game ya boxing is very tricky. Yani ni game ambayo iko very tricky. Siwezi kusema kwamba nini kimetokea, lakini yeye mwenyewe anasema amejifili yuko wiki. Sasa kama yeye alijiona yuko wiki, wewe ambaye hukuwemo hata kwenye ulingo unambishiaje? Yani wewe ambaye hata kwenye mwili wake haukuwepo unambishiaje? Na binadamu, how many people even in football, wangapi tumeona anaingia uwanjani anacheza ana collapse pale na anakufa pale pale. Na alipimwa na vipimo vyote akawa ni mzima. Unajua, alafu pia ndugu zangu Crown na Tanzania, mchezo wa ngumi sio mchezo mrahisi. Kama unafikiri mchezo mrahisi, jaribu nyumbani pale uone namna ambavyo hali yako itakavyofanya nini, itakavyokuwa. Kwa mimi bondia yoyote wa Kitanzania ashinde ashindwe, support ya wizara na serikali iko pamoja naye, kwa sababu ni mchezo mgumu unaohitaji commitment, discipline, yani ni wa kujitoa kwa namna ya ajabu sana. Wewe fikiria leo hii unamsema na kumoku, hujawahi kupigana hata pambano la mtaani. Hujawahi kuhangaika kwa namna yoyote ile kuifanya hata Tanzania ikaanza kusomeka kwa bendera ulioibeba kwenye shindano lolote, hata shindano la kufuga kuku hujawahi kushiriki. Alafu leo unakuja kumbeza mwenzako ambaye amefika hatua ya kutega uso wake, anapambana, anarusha ngumi, anapambana na pumzi. Jamani, tuache huko. Amepoteza na yeye kakiri kapoteza, na sisi kazi yetu ni kumtia moyo arudi akiwa na nguvu zaidi kwa ajili ya pambano jingine nalo lofuata. Wamepoteza wapiganaji wengi tu duniani, wengi tu. Sio mtu wa kwanza yeye nini kupoteza. Mimi najua ya kwamba changamoto iliyopo ni maneno. Na maneno ndio yanaleta ladha kwenye mapambano yetu haya. Unajua, mashabiki wa Simba na Yanga wasingekuwa wanatupiana na vijembe na maneno, nafikiri kungekuwa na utamu wote ule. Mpira ungekuwa ni wa kawaida tu. Sasa hivi tuko hapa Mexico, watu wanatupiana maneno, kila mtu anatengeneza jokes zake, mtaona, mtafanya nini, tutawatoa watu. Yaani kila ni maneno. Kwa hiyo yale maneno ya Mwakinyo ambayo huwa anayasema ni sehemu ya kuongeza hamasa ya boxing, yasitumike kama silaha ya kumuumiza yeye. Hapana, hapana. Tusifanye hivyo, tusifanye hivyo. Na sisi tukipata ushindi watu tunafurahia, tambo lazima ziwepo na ndio zinaonyesha ukubwa wako, lakini tusiyatumie yale kama sehemu ya kumuumiza na kumkandamiza. Mimi namtia moyo, wizara iko pamoja na yeye, na kama kuna jambo lolote atahisi linafaa wizara ishirikiane naye, sisi milango yetu iko wazi. Iko wazi kwa box yoyote yule box, yani mtu yoyote ambaye anataka kufanya jambo including Mwakinyo, kwamba jamani, mimi naona ninaomba tufanye 1 2 3, sisi wizara tutampa mkono, tutamshika mkono kuhakikisha kwamba ndoto yake inapata kutimia na vijana wengi wazidi kukua. Kumbuka sasa hivi tuna maboksa karibia 800 ambao wako registered.
Wapiganaji karibia 800, na tumeamua kufanya kampeni ya kuongeza kwa kuhamasisha watu kujitokeza. Kwa hiyo chama kinachosimamiwa na rais wa boxing watazunguka nchi nzima kuona vipaji vilivyopo na kutafuta wataalamu kwa ajili ya training, kutengeneza mazingira mazuri pia. Kumbuka hawa wapiganaji wengi hata maeneo ya mazoezi yao ni ya wao wenyewe kujihangaikia. Ni wachache sana, na ndio maana tunampongeza sana Mafia Promotion kwa namna ambavyo amekuja angalau kuweka vifaa vya kisasa, kutengeneza utaratibu wa chakula bora, kufanya. Lakini wengi wao maboksa wa kipindi cha nyuma wote wamehangaika kivyao. Sasa mtu aliyehangaika kivyake mpaka afika hatua kubeba bendera ya taifa, leo hii tunambeza kwa sababu amepoteza pambano moja? Hapana, tumtie moyo, tuwe pamoja naye, na mimi naamini ya kwamba iko siku Mwakinyo atarudi kwenye ulingo na atafanya maajabu ambayo Watanzania watashuhudia.
Tunakushukuru sana mheshimiwa, na tunakupa time ya kuendelea na maandalizi ya kushiriki shughuli nzito kweli kweli leo. Najua Tanzania inawakilishwa humo. Suti fulani matata hivi, vitu vidogo kwako, vitu vyako hivi mheshimiwa.
Hatari. Alafu huku blaza huku ukuti watu wamevaa moka, ziko laba fulani ambazo ukiziweka mguuni ukaingia nazo na suti yako, wanaelewa kwamba huyu Mnyamwezi kutoka Tanzania.
Nakubali.
Unajua ni nchi pia kubwa.
Nakubali.
Haiwezi kuwa kichwa kinyonge.
Sawa kaka, nikutakie siku njema na hongera sana.
Asante sana ndugu yangu, nawashukuru sana, nawatakia kazi njema na jioni njema, na naamini mtafuatilia mpambano huu wa Mexico na South Africa kwa ukaribu zaidi.
Shukran sana, shukran sana. Haya, ni Mheshimiwa Paul Makonda huyo yuko Mexico, kama ambavyo ameeleza kwamba amepata mwaliko rasmi kutoka kwa rais wa FIFA ili kwenda kushuhudia mtanange mzito kweli kweli Mexico na South Africa kinachapika pale, na tumejaribu pia kuzungumza naye kuhusu tukio ama pambano la Mwakinyo na bwana mmoja anaitwa Solo. Bwana, kwa hivyo na bila shaka umemsikia.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.